Kati ya wagonjwa ambao wameanza tiba hapa atoe taarifa fupi kuhusiana na historia yake. Mimi naitwa Dr. Paulo Lala, ni msimamizi wa huduma za methadone, daktari bingwa wa afya ya akili.
Mimi hapa naitwa Mohamed Said Abdalla, naishi Mbeya hapa chini ya miaka 3, sema ni mkazi wa Tanga. Ni mgonjwa mwathirika wa madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana, si chini ya miaka 15. Natumia madawa ya kulevya kutokana na biashara zetu kwa tunazozitumia. Kwa wenzetu wakitoa Pakistani, sisi tunasafirisha kutoka hapa kupeleka South Africa. Tukakutana na majela, tukafungwa. Mwisho yote vishawishi na kule jela tukawa tunaingia na unga tukaanza kuutumia wenyewe. Baadaye katika kurudi hapa, kurudishwa kutoka deportation kuja nyumbani, nikawa nasumbua familia kutokana na addiction niliyokuwa nayo. Unga nikawa najitahidi, nikapelekwa Masoba, sema kila nikitoka nikawa nazidi kurudia tena madawa yale yale kutokana na maumivu yake kwa makali sana. Kahangaika katika njia tofauti, imeshindikana. Hadi tukaanza kujiunga hapa katika vikundi mbalimbali, kusikia kwamba zitakuja dawa zitakazotusaidia. Tukawa tunafuatilia kila baada ya muda, baada ya muda, mpaka serikali ikaamua kutusaidia kutuletea methadoni, tukaamua kujiunga na methadoni. Kwa hiyo naishukuru serikali, rais wetu John Pombe Magufuli na waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa na uongozi ambao ulitufikia mpaka sisi katika vichochoro ambao tulikuwa tunajificha. Kwa hiyo sina budi kushukuru sana. Shukrani.